Mpaka dakika za mwisho ndio watu wanaanza kupata raha.
Mambo magumu unatakiwa ufungwe, hayo ndo mambo magumu. Kama unashinda unapata pointi 3, mpira unacheza wewe unavyotaka, hayo sio mambo magumu, ni mepesi kabisa. Hata pweza unavomvua huwezi kumla pale pale, lazima umpige pige we, kama tulivyompiga piga yule kipa. Siku nyingine tunawaambia makipa wengine wanayofanya yale watakuja kuvunjika kiuno, mwisho wa siku akalainika.
Namungo mmekuwa mkiwafunga goli nyingi na leo inaonekana mmepata tabu sana. Pengine ni kushuka kwa kiwango cha Simba au ni uzuri wa Namungo?
Hatujawafunga nyingi, tuwafunge nyingi ina maana kama wengine tunawafungaga 5-0 kama Yanga 4-0, hatujawafunga hivyo, tunawafungaga labda 3-1, umeona 2-0 ndo tunawafunga. Namungo ni timu nzuri na leo imekuja kwa maelekezo, ndo maana unaona watu walikuwa wanalia kama fainali, wamekuja kwa maelekezo. Kwa hiyo wale watu waendelee tu kuweka weka mawe hela, mwisho wa siku wataona Simba tunayoyafanya. Lakini wajue fika Simba huyu wanayomuona mbaya hafungwi goli. Wamesema kabisa bwana yule wa kwao sijui screen protector, sijui nani ana side mirror masikioni hivi na hivi. Sio side mirror. Yale masikio walu hawayaoni tu, wanajua side mirror. Jana wakafungwa goli la kijinga kabisa. Sasa zile side mirror gani hazikuona? Yale masikio walu.
Point 11 baada ya michezo mitano, lakini mtani wako ana point 15 baada ya michezo mitano. Unaona safari yako ukimkamata pale juu?
Pointi 4 sio nyingi. Na anakwenda mimi siku zote nakwambieni, maisha ya utopolo ni kama mbu. Siku tatu yuko ardhini, siku ya nne yuko, siku tatu yuko duniani, siku ya nne yuko ardhini, ameshakufa. Kwa hiyo hawakuwagi na mwendelezo wa kushinda. Mwaka jana mmeona alikuwa unbeaten nini, sifungwi. Alivyoingia ya pili alishuka kama kutila mnazi, kama unavyoona Arsenal vile akapiga. Kwa hiyo yule sisi tunamwachia tu, baada ya muda utaona anakuwa nafasi yake aliyoizoea akiungana na Azam, alafu sisi tunakuwa vinara, kwa sababu Simba hiyo.
Asante. Kifootball na kwa mpira wanaocheza Simba na Simba mwaka huu na Simba mwaka jana, umeridhishwa na hii performance? Unaona Simba iko tayari kwenda kutetea ubingwa?
Muda bado tumefanya mabadiliko ya kocha. Kocha anatakiwa apewe muda zaidi. Haiwezekani kuwa kama chumvi. Saa hiyo hiyo timu ikawa vizuri. Hapana, muda bado. Umemwona leo Ibrahim Ajibu alivyoingia, mpira aliopiga wana Simba wote wamefurahi. Kwa hiyo tunagundua kwamba kipaji cha Tanzania yule mzungu alikuwa anakiangusha. Ibrahim Ajibu leo kapiga mpira mkubwa sana, wana Simba wote wamefurahi, wameuona. Mwangalie Jonas Mkude Nungunungu, alikuwa yupo ananiu, alikuwa anaweza kukaa na mipira, anapiga pasi fupi na kuvusha pasi ndefu. Kwa hiyo ina maana Simba hii unayoiona itakuwa nzuri kuliko zilizopita zote. Kwa hiyo tunawaahidi kila wanaokuja mbele sasa hivi tutakuwa wanachezea zaidi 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 zaidi, sio tena hii moja moja.
Mtani wako alianza anafunga 2 mara akaja 3, wewe bado unakomaa na hilo moja kwa Mbinde.
Zile tatu zinaonekana. We unaona kama jana Basha hakutoa, lakini alitoa kwa watu wengine ambayo wanaokaa kati kuchezesha mpira. Unaona kabisa anashika Mayele, penati kwa wale. Unaona jamaa wamekwenda wamepushiana tu. Wamepushiana kwenye kukimbia. Refa akatoa red card kuwazoofisha. Kwa hiyo ina maana hao sisi hatuwaseme, tunajua safari yao karibuni tu. Chizi hata chizi ukimfukuza basi atarudi na makopo yake.
Asante. Una nini cha kuambia mashabiki wa Yanga ambao wamekuwa wakitania mtandaoni wanasema kwa Mbinde?
Waache waseme hivyo hivyo. Haya ya kwa Mbinde, haya ya kwa Mbinde walikuwa wao wanashinda kwa Mbinde na wanasema inatosha. Sasa tunawaambia na sisi inatosha, lakini pindi tutakapowakamata wao basi tutawapiga nyingi ili mradi hii kwa Mbinde isiishe. Tunawaambia kabisa waache leo wacheke, lakini kesho watalia wakiwa jalalani, kunguru wanatafuna mbavu zao.
Imeisha hiyo.
Asante.